Mikono yako juu. Kwa nini wataka kungoja? Ondoka upesi ndugu, Mwokozi ataka kukupa pumziko la raha yake. Kwa nini? Kwa nini wataka kungoja? Ondoka upesi ndugu, Mwokozi, Mwokozi ataka kukupa pumziko la raha yake. Mbona, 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 mbona hutaki kujia? Mbona, mbona, mbona hupendi raha? Mbona, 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 mbona hutaki kujia? Mbona, mbona, mbona hupendi raha? Mbona, mbona, mbona hutaki kujia? Mbona, mbona, mbona hupendi raha? Pigie Yesu makofi ya shukrani. Wengine wanashangaa, hamuimbaji? Muwe mnaimba, mnakaa na watoto mnaimba. Hamuimbi kwenu, hatari sana. Natakiwa uimbe. Yaani mbinguni wamefurahi. Inua mikono sasa, sema Bwana Yesu, niko mbele zako tena jioni ya leo, naomba useme na moyo wangu, moyo wangu una kiu, una shauku, nipokee katika damu ya Yesu. Amen. Na tangazo moja tu, wale wa flash jiandikisheni kwa ndugu yangu hapa anayehusika na hivi vitu, atakupa masomo yote, ni wewe utakuwa unachagua lipi uende nalo. Sema amen. Tunaendelea na somo letu, vitu vya kujua juu ya mwanamke. Kule mishoni tuna maombi ya vita tayari, Mungu amepokea sadaka yetu. Vitu vya kujua juu ya mwanamke. Nikasema hivi, ndani ya mwanamke viko vitu vingi sana Mungu ameviweka. Nikasema usimtazame mwanamke kama jinsia. Ukimtazama mwanamke kama jinsia, hutapata kilichoko ndani yake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema hivi, usimtazame kama jinsia, hutaona kilichoko ndani yake au hutajua kilichoko ndani yake. Nikasema ndani ya mwanamke viko vitu vingi sana, viko vitu vingi sana ambavyo Mungu ameviweka. Lakini nikakwambia ili uvijue vitu vilivyoko ndani ya mwanamke, nikasema lazima uwe mwombaji. Jifunze kumuuliza Mungu, mimi ni nani? Unaposema mimi ni nani, kazi ya Mungu ni kukuonyesha. Kazi ya Mungu ni kukuambia wewe ni nani, kwa sababu kuna vitu ambavyo viko ndani yako ambavyo hakuna mtu yoyote anayeweza kuvijua isipokuwa ni wewe peke yako. Sema amen. Katika Kristo sema amen.
Viko. Nikasema ukimtazama mwanamke kama jinsia utakosa kilichoko kule ndani, kwa sababu wewe piga hesabu, kama huyu mwanamke anasoma darasa la kwanza mpaka la saba anafaulu, anasoma form 1 mpaka form 4 anafaulu, anasoma form 5 mpaka form 6 anafaulu, anasoma mpaka chuo kikuu anamaliza, ana degree yake. Huyu ni mtu wa kawaida? Sio mtu wa kawaida. Kama huyu mwanamke anaweza akafanya biashara, akafungua akaunti, akanunua kiwanja, akajenga, huyu sio mtu wa kawaida. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa angalia, kuna wakati mimi naongeaga na wadada ambao labda wamechelewa kuolewa, namwambia hivi, fanya vitu vya maana. Hata jamaa siku anakwambia na kuoa au siku anakutongoza, unamwambia yani kuna hatua nimefikia. Anakuuliza hatua gani? Naambia mimi nimenunua kiwanja au mimi nimejenga. Yani lazima atakuamkia shikamoo tu, kwa sababu wewe mwenyewe unajielewa. Ila kama anakukuta ndo hauna kitu, nakwambia atakutesa. Kwa nini? Anaona ni mtu usiyejielewa. Haleluya! Katika Kristo nasema haleluya. Kwa hiyo nasema ndani ya mwanamke viko vitu vingi sana. Nisikilize, acha kuongea na mtu. Nasema ndani yako viko vitu vingi ambavyo mtu mwingine havijui isipokuwa ni wewe peke yako. Na jana nimekusemesha kwa habari ya kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho chunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu yajuaye mambo ya binadamu iliyo ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Sema amen. Kwa lugha nyepesi, Mungu ndiye aliyebeba fasiri au tafsiri ya maisha yako kama mwanamke. Anaposema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Shida moja, unaenda kwa mkumbo, hauendi kwa Mungu. Wewe hujaumbwa na mtu, hujaumbwa na mwanadamu, umeumbwa na Mungu. Sema amen. Na Mungu ndiye aliye na hatima ya maisha yako. Kama Mungu ana hatima ya maisha yako, ana vitu ambavyo hawezi kumwambia mtu mwingine, kwa sababu ni wewe, na unahitaji ujue wewe, na unahitaji uelewe wewe, na unahitaji ufahamu wewe. Sema amen. Lakini hivi vitu mwanadamu hawezi kuvitafsiri, ni Mungu anavitafsiri ndani yako. Ndio maana Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa nani? Wa Mungu. Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, maanake una vitu vya kwako special kutoka kwa Mungu. Sema amen. Ndio maana kwenye mambo ya Mungu hahitaji mtu kukuimbia. Kwenye mambo ya Mungu unahitaji kufundisha kweli. Mimi nakufundisha kitu ambacho unaweza ukaenda mbele za Mungu sahihi. Sasa Mungu, ninaomba nijue ulivyonikusudia. Ninaomba nijue ulivyokusudia uzao wangu. Mungu atasema, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu, umebeba vitu vya Mungu ndani. Ndani yako una vitu vya Mungu. Sema amen. Usijidharau. Nasema ndani yako una vitu vya Mungu. Mimi namuogopaga mtu kwa sababu unaweza ukamdharau leo, kesho ni taifa kubwa, kesho ni mtu ambaye si wewe yule ulikuwa unamtegemea. Kwa sababu hatua za mwenye haki, Biblia inasema uongozwa na nani? Na Mungu. Hakuna anayeweza kufunga mlango wako. Wakifunga, Yesu anafungua, kwa sababu wewe ndiye aliyekukusudia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sema amen tena. Jambo la kwanza, jambo la kwanza twende nalo. Jambo la kwanza, jambo la kwanza linazungumza hivi. Jambo la kwanza, mwanamke Kiagano na maombi ya kiagano juu ya madhaifu ya ndoa yake na au familia yake. Mwanamke wa kiagano na maombi ya kiagano juu ya madhaifu ya ndoa yake au familia yake. Andika, vitakusaidia mbele ya safari, kwa sababu kuna saa Mungu atakupa mume ambaye ana madhaifu kibao. Unaombaje? Kwa sababu kwenye mahusiano udhaifu hauonekani, kwa sababu kila mtu analinda asije akampoteza mwenzake. Unaelewa mpaka hapo? Lakini ukishaoana kila kitu kinakuwa wazi. Mchungaji mmoja, baba yangu wa kiroho, miaka ya nyuma sana, kama sikosei, ilikuwa ni 2010 au 2011, aliwahi kuniambia kule Kilimanjaro nikiwa kwenye huduma miaka mingi hiyo, si ndio? Zaidi ya 10. Aliniambia, mwanangu, nimefundisha ibada kama hivi, ilikuwa na nguvu za Mungu sana. Sasa kipindi hicho walikuwa wanihitaji mtumishi Hance, walikuwa wananiambiaga dogo amekuja kutoka Dar, twende kwa dogo amekuja Dar. Hawahitaji kipindi hicho mtumishi, sasa hizi ndio wananiita mtumishi. Miaka hiyo walikuwa wananiitaga dogo. Kwa kuna saa wanakuja watu kwenye semina wengi, wanashangaa huyu mdogo tu anawezaje kufanya hivi? Yesu kweli tu umetutoa mbali. Yaani mtumishi anaitwa dogo. Sasa dogo ametoka Dar, kwa watu wanateremka kutoka huku kutoka huku, wanakuja kumshangaa dogo. Hata ndevu saa hiyo sina. Saa hizi nanyoa we zinaota tena. Nazungumza hivi, alisema hivi, kumjua mume, kumjua mke sio chini ya miaka 10. Ndio unamjua mke wako yukoje, sio chini ya miaka 10. Nilimuuliza kwa nini namna hiyo, akasema kuna vitu hata ndani ya miaka 5 ni maisha bado ni mapya. Miaka 8 maisha ni mapya. Akasema angalau muongo mmoja maisha yameanza kuwa kuukuu, ndio unaona tabia mwenzako inajifunua. Kwenye kitchen party huwezi kuipata. Ndio unaona mke wangu kumbe yuko hivi. Ndio unaona sasa hivi kama uko na ndoa chini ya miaka 8 humjui mume wako wewe bado, subiri miaka 2 iongezeke mbele, ndio unaanza kumjua. Kwa ninapozungumza sasa kwenye hii pointi ya msingi, ningekuwa leo ndo nakusendi kwenda kwenye ndoa, jambo la kwanza ambalo ningekufundisha hivi kwamba kama kuna kitu ambacho unaweza kukifanyia haraka, ungemwambia Mungu na download, si wanaita kudownload, si ndio? Ninayaomba maisha na madhaifu ya mume wangu yakoje, ili nishughulike nayo yasije yakatokea kwenye uzao wangu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Ni rahisi na ninakufundisha leo, kwa sababu pale mwishoni nimekwambia tunaenda kufanya vita. Kwa sasa kitu mojawapo ambacho tunafanya vita ni kitu kinachoitwa madhaifu ya ndoa, madhaifu ya familia. Haleluya. Sasa haya madhaifu hayako, usije ukasema mume wangu ameokoka, au usije ukasema mke wangu ameokoka. Mimi kuna mtu anasema, kuna baba mmoja aliyokuniambia, sasa mimi nashangaa hata mume wangu anampanga anafundisha neno. Mimi nashangaa huyu jamani kisirani nyumbani. Haleluya. Yaani nyumbani ni kisirani, lakini kwenye maombi wanampanga, kwenye kipindi wanampanga, anafundisha. Hey, yule mama aliongea. Sasa mimi siamini kama mume wangu ameokoka. Umewahi kufikiri anapangwa? Maana yake aliona picha ya wokovu, hakuyajua madhaifu yake. Kumbe alihitaji kuyajua madhaifu yake kabla ya kuona wokovu. Haleluya. Usimjue mwanaume kwanza na suruali, mjue kwanza moyo wake umebeba madhaifu gani. Kwa sababu saa hiyo unaweza kuambia kama ni mahusiano yaishie hapa.
Kwa sababu unakuja ana udhaifu wa kutokushaurika, unakuja kujua ana udhaifu wa kutokushuka. Kwa sababu mkiwa mnaongea hivyo, kuna saa Mungu anaruhusu mkwazane, alafu aone ni nani anapondeka, ni nani anashuka, ni nani anaachilia, ni nani anasamehe. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Mungu anaweza karuhusu pia vita katikati ya waombaji wenzako. Mnaomba pamoja, mnakorofishana kwenye jambo dogo tu, alafu unashangaa ndo mpasuko unaondokea hapo. Hawa wanasema sisi, lakini hawa ni kitu kimoja. Shida iko wapi? Unaweza ukaa na mtu hujui udhaifu wake. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Niko na wewe kwenye neno la Mungu. Kwa hivi vitu ukishaanza kushughulika navyo, kuondoa udhaifu katika ndoa yako, kuondoa udhaifu katika familia, utashangaa sana. Unatengeneza familia ambayo kwa jinsi wewe mwenyewe ukiitazama, familia zingine zitakuwa ni kioo cha kujitazama, kwa sababu tayari umeshajua. Na unaposhughulikia yale madhaifu, unaruhusu uponyaji wa Mungu. Lakini si tu uponyaji wa Mungu, unaruhusu hekima ya Mungu. Si tu hekima ya Mungu, unaruhusu ile neema ya uumbaji kutengenezwa upya, kuumbwa upya. Ukishaumba upya, ndio ile tulikuwa tunaita zamani kukulia wokovu. Kama ukitoka kuokoka, unaanza kufundishwa kuumbika kwa Kristo ndani, kuumbikwa kwa Yesu ndani, kuumbikwa kwa Masihi ndani. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Ndio ile wakiona una kipawa wanakupeka katikati ya watu ambao ni watumishi, waumbe kile kipawa na tabia zake. Ndio hiyo akitokea mtumishi, unaona Mungu anajifunua kwake. Kwa nini anajifunua? Walipoona walimweka katikati ya wazee. Paulo alipookoka alikuwa na kitu cha Mungu, aliwekwa chini ya kina Petro. Ijapokuwa alitenda kazi sana, lakini walioumba utumishi kule ndani ya kina Petro. Ndio maana kwa mfano binti akiokoka, tunauliza mama yako ni nani? Kwa sababu akishaolewa hatuhitaji kumwona tu na mume wake, lazima tumuone na mama yake anayemsaidia kukaa kwenye ndoa. Sasa yule mama ndiye anayemuonyesha madhaifu ya kushughulika nayo. Lakini sasa unaweza ukaenda kwa binti, mama yako ni nani? Hana mama. Ni baba yangu wa kiroho alikuwa ananiambia vitu vingi vya kwenye ndoa. Alikuwa tu na baba, tukikaa ananiuliza mnaendeleaje, anaanza kuniambia moja, anaanza kuniambia mbili, anaanza kuniambia tatu. Kwa unajua vurugu mechi ikitokea, usia unanibeba. Haleluya katika Kristo, haleluya katika Kristo, haleluya. Kwa sababu hawa watu wazima wanajua madhaifu, lakini wanajua jinsi walivyotembea na hayo madhaifu, kwa wanajua na namna ya kushinda hayo madhaifu, lakini binti mwenzako hajui. Wafalme wa Pili, mmenyamaza. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao najua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wa wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatoke vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usivitoke vichache. Kisha uingie ndani ukajifungia mlango, wewe na wanao, Ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina mafuta. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Mstari wa 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Unaona udhaifu wa mume na mke. Wakati mume akiwa hai, mama alijua udhaifu wake, lakini hakuuombea. Anauombea udhaifu wa mume wake akiwa amekufa, kwa sababu huyu mama anakaa na mume ndani ambaye ni mcha Mungu, anakaa na mume ambaye ni mtumishi, lakini ana udhaifu wa kukopa kwa sababu hana uwezo, kwa sababu kutokuwa na uwezo ni kifungo pia. Sema amen. Wakati ameona ile shida kwa mume wake, amezaa mtoto wa kwanza, hii shida iko. Amezaa mtoto wa pili, shida iko. Huyu mama asingesubiri mume wake amekufa, angeenda kwa Elisha mume wake akiwa hai. Sasa hapa marehemu alikuwa anadaiwa. Umewahi kuona kwenye Biblia marehemu anadaiwa, inabidi watoto walipe? Ndio hii hapa na kusomea. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Mimi naamini alikopa vitu vingi sana, alikopa hela nyingi sana, lakini mama alikuwa anajua, mke alikuwa anajua udhaifu wa mume wake, kwamba mume wangu ni kopa kopa, alikuwa anajua, lakini hakushughulika naye alipokuwa yuko hai. Mume amekufa, na yule aliyekuwa anadai amekuja, anambia mama, usiponipa hela mi watoto wako na wachukua, wanaenda kwa watumwa kwenye familia yao. Ndipo mama anashtuka, anakimbia kwa Elisha. Anafika kwa Elisha, anamwambia mama, mtumishi wa Bwana, unajua mume wangu ni mcha Mungu, ni mcha Mungu, lakini huyu mume wangu alikuwa na uwezo kwa mtu wa kukopa. Sasa yule tuliyemkopa amekuja na ni haki achukue watoto wangu. Ndipo Elisha anamwambia mama, una kitu gani nyumbani? Sasa nina chupa ya mafuta. Sema kaombe vyombo kwa majirani, alafu kisha omba, kamimine yale mafuta, kajifungiwa na watoto wako, kamimine. Wakamimina, ikatokea huo muujiza. Baadaye anamwambia kayauze, ukisha yauza lipa deni, ukisha lipa deni, hayo yaliyobaki kayatumie wewe na watoto wako. Sasa kama mtumishi aliyekuwa anatumika na mume wake ana akili za namna hii, kwa sababu kwa nini alimwendea Elisha? Kwa sababu alikuwa anakaa na mtu ambaye ana akili. Maana si tu kwamba Elisha alikuwa ni mtumishi, lakini pia alikuwa na akili ya maisha, alikuwa na akili ya biashara. Kwa nini hakumfuata mapema? Kwa sababu hili wazo linatoka baada ya mume wake kufa. Alipomwendea Elisha, Elisha ndo anampa. Sasa inakuwaje? Anatumika na mtu mwenye akili, mwenye maarifa ya maisha, lakini bado alikufa maskini. Maanake hata uwezo wa kujieleza huyu mwanaume hakuwa nao. Ndio mume wako sasa. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Kwa ili familia istawi, yajue madhaifu ya mume wako. Ukisha yajua, utapata mzigo wa kumwombea, kwa sababu kuna vitu lazima vimfunguke kabla hajafa. Sasa huyu mama amefunguliwa hiki kifungo, mume wake amekufa. Huwezi kujua kama ni pressure ya madeni ilimuua, kama ili wazo lingetoka la biashara wakati huyu baba anafanya kazi, yamkini moyo wake ungekuwa na amani, moyo wake ungerelax, moyo wake ungekuwa na matumaini. Lakini angalia, kifungo cha udhaifu wa kiuchumi kinaondoka, baba amekufa, mama amebaki na watoto.
Kujua udhaifu wa mwenzake. Lazima ujue udhaifu wa mwenzako. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Ni rahisi kujua. Nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, nifunulie maisha ya mume wangu. Mbona wako wanawake ambao hata mimi wa kwangu anayajua madhaifu yangu. Kuna siku nilitoka kwenye huduma nimeingia tu hivi, akakamata miguu anaiombea. Mimi nikabidi niwe mpole, kwa sababu mimi sijawahi kuona hiyo staili. Unaingia tu ndani, amekamata miguu, anaanza kuomba, ameomba, ameomba. Nikamuuliza siku nyingine, sasa kuna vitu nilikuwa nakuombea, Mungu aliniambia shughulika na miguu yake. Wewe Mungu amewahi kusemesha kitu gani kwa ajili ya mume wako? Sema amen. Umemsefu tu kwenye profile, my sweetheart, my husband. Lakini ni vitu gani Mungu amekusemesha juu ya udhaifu wake? Kwa sababu kuna saa anaweza akalia chumbani peke yake, kwa sababu hakuna mtu anayembeba katika udhaifu wake. Haleluya. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Nazungumzia udhaifu. Kuna vitu vingine sio vya kusema. Anaweza mume wako akawa na udhaifu wa zinaa. Mkitembea hivi akiona mwanamke anageuka, macho hayana pazia, unasema kazi yako naye baba John uriziki. Ndio udhaifu wake. Umewahi kumpeleka mbele za Mungu? Sema amen. Huyo sio malaika kwamba aishi huku duniani. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Wanawake ambao wanajua udhaifu waume zao, ndoa zao zina amani, kwa sababu hawahitaji kubishana, hawahitaji kupambana, hawahitaji kufarakana, kunakuwa na amani. Umewahi kusoma zile habari za Abigaili? Abigaili na mume wake Nabali. Yaani yule mama alijua udhaifu wa mwenzake kiasi cha kwamba alijua mume wake ni kisirani, alijua mume wake yani anajibugi watu vibaya. Hata wakati amemjibu Daudi kupitia watendakazi wake, mama huyu alibeba mwanakondoo na mikate na bisi na nini. Biblia inasema alipomuona Daudi anakuja, alianguka akasema, tafadhali mtumwa wako aongee neno masikioni mwako. Anasema alipokuja mtumishi wako mimi sikuwepo. Akasema usihangaike na mume wangu, hangaika na mimi. Mume wangu ni Nabali na upumbavu anao. Hebu piga hesabu, unamsimulia mtumishi Daudi kwamba usihangaike, yule jamaa najua kukaa naye kwa hekima, kwa sababu ni mpumbavu, ndio maana anaitwa Nabali. Kwa alijua udhaifu wa mume wake, na kupitia ule udhaifu wa mume wake Daudi hakuja kuiangamiza ile familia ya Nabali, kwa sababu mama alimueleza uwazi. Biblia inasema Daudi alimwambia mama, na ahimidiwe Mungu wako aliyekutuma kwangu kuizuia hasira yangu isiweka juu ya mume wako, ningeua watoto wa kiume wote katika nyumba yako. Sema amen. Lakini mwanamke alizuia. Kwa nini alizuia? Alijua udhaifu wa mume wake. Mwambie jirani yako, ujue udhaifu wa mume wako. Mbona useme 1 2 3? Unaujua udhaifu wake sasa, si ndio? Angalia kitabu cha Wafalme wa Pili. Angalia hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8. Ya 4 mstari wa 8. Kama umepata sema amen. Angalia ule mstari wa 8 hapo hapo, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8. Inasema hivi: hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunami. Huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa. Ikawa siku Akafika huko, akaingia katika chumba kile, akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule mama Mshunami. Na alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Sema amen. Niongezeni kidogo. Angalia, nikusomeshe kitu cha roho ambacho kinaweza kikakusaidia. Unaweza ukaa na mume wako aone, ana macho ya kuona juu ya maisha, ana macho ya kuona juu ya familia. Yeye anajua kupata ponda mali kufa kwanya. Macho ya mwanamke yanajua kuona akiba, yanajua kuona siku, yanajua kutambua mtu. Sema amen. Sijui kama unanielewa, sema amen. Nasema hivi, ila kama yanaonaga wanaume na vikatuni, mimi sina shida na wewe, lakini nakuuliza kwamba jicho la mwanamke ni taa inayomulika mbali. Jicho la mwanamke ni taa inaona kilomita hata 10 hata 50 linaona. Unanielewa mpaka hapo? Nasema hivi, linaona kwa linaweza likatambua ajaye kwako ni nani. Ndio maana mwanamke anaweza kuambia Baba John, usiongozane na Baba Francis. Ambia, kwani na shida gani? Umeanza maneno yako, Baba John usiongozane na Baba Francis. Sasa wanaume mlioko huko ndani, muulize mke wako, kwa nini unasema nisiongozane naye? Kwa sababu mwenzako ni taa na ni mlinzi kwako, si ndio? Sema amen. Kama ninaona vimini, it is okay, na kuonyesha cha ndani kwamba linaona. Sema linaona. Sema tena linaona. Kwa nini Mungu ameweka hicho kitu cha pekee? Ili uone. Sasa hii ni ncha ya wokovu. Ninazungumza ili ni tunaita jicho la maisha. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Nasema hivi, ili ni jicho la maisha, namna ya kuishi, namna ya kutembea. Unaweza ukawa umeokoka, lakini ili jicho hauna. Sema amen. Nasema hivi, unaweza ukawa hauna hili jicho, lakini umefanya nini? Umeokoka. Hili ni jicho ambalo wale ambao wanataka maisha, Mungu anawapaga hili jicho. Wale ambao wanataka familia ifike wapi, Mungu anawapaga hili jicho. Si kila mtu anapewa hili jicho. Hili ni jicho la ndani. Sema amen. Ndio maana katika familia hii ya mama Mshunami, mama ndiye aliyekuwa na jicho, baba alikuwa hana jicho. Baba alikuwa tu anakaa kwa nyumbani. Kwa lugha nyepesi, aliyekuwa anaongoza hii familia ni mwanamke, ila baba alibaki na heshima ya wanaume. Lakini kwenye mambo ya ndani, kujua familia inaenda wapi, kujua familia inasimamaje, alibeba huyu mwanamke. Na huyu mama alijua kabisa udhaifu wa mume wake, haoni mbali. Sema amen. Kwani hujawahi kuona mwanamke anaenda kununua kiwanja, halafu mume wake anakuja, hela zile ziko wapi? Anakwambia nimenunulia kiwanja. Anasema unanidharau wewe mwanamke. Sio kwamba anadharau, anajua mume ana jicho la maisha. Haleluya. Bro, unanielewa? Haleluya. Umeelewa hicho kitu? Sasa angalia, hivi ndio mnahitaji kuwafundisha binti zenu wanapoenda kwenye ndoa. Mnawabebesha tu vitenge. Anaenda kwenye ndoa anasema hey. Anazungumza mabeti, anasema mabeti, mabeti, yes. Anasema walicheza, Walipendeza, yaani ndo akili alionayo Yesu wangu. Na saizi si wanapitaga na magari barabarani, amen, ndo anakata viuno, Yesu wangu, ndo mtu anampeleka kwenye nini? Kwenye send-off. Mama zangu nisikilizeni, mlioko huko ndani, katika jina la Yesu, tuwaonyeshe binti zetu, tuwape jicho la maisha, kwa sababu sasa kama na mume wa namna hii anakaaje naye kule ndani? Haleluya! Sasa anakaa na mume ambaye jicho la maisha lilisha kufa, na yeye ndo labda anafanya kazi, anaishije naye? Manake yeye akinyamaza, maisha yamenyamaza. Kwa kama ili jicho alioni, manake kama yeye jicho linaona, basi mume wake asafirie jicho la mke wake. Ndicho kilichotokea hapa. Kilichotokea, Biblia inasema Elisha alikuwa anapita siku hiyo mara kwa mara, mara kwa mara. Biblia inasema akamwambia mume wake, mimi naona ya kwamba huyu mtu apitaye kwetu mara kwa mara sio mtu wa kawaida, ni mtumishi wa Mungu. Haleluya! Na huko ndani kulikuwa na kesi ya utasa, kuna shida ya kupata mtoto. Biblia inasema akasema hivi, yule mama alienda kwa hekima, alimpa heshima mume wake, akamweleza, akasema tumfanyie chumba, tumfanyie na kitanda, tumwekee na taa. Biblia inasema walipofanya hivyo, siku moja Elisha amechelewa kwenye utumishi, akalala. Ardhi ikamsemesha, nyumba ikamsemesha kwamba umelala hapa, lakini kuna shida. Akamwita yule mama akamwambia, tumekaa kwako siku zote hizi, umetuhudumia, umetulisha, utendewe nini kwa sadaka hii uliyoitoa? Biblia inasema akamwita mume wake, yule mama akaja na mume wake, akasema mi kama kazi ninayo, kama ni cheo china, lakini Gehazi akamwambia hakika huyu hana mtoto na mumewe ni mzee. Akamwambia panapo majira kama haya mwakani wakapata mtoto, lakini mtoto alipatikana kwa jicho la mwanamke. Piga hesabu, mama haoni, baba haoni. Haleluya! Sasa angalia, mwanamke anaweza akawa na jicho la biashara, mwanaume hana jicho la biashara. Tatizo unatafutaga mwanaume mwenye hela. Mimi sizungumzia hela hapa za mtu, ninazungumzia jicho ambalo hata kama hauna kitu, baada ya miaka miwili utakuwa na vitu tele. Na hii mama ni kitu ambacho nahitaji kuombea watoto wako, jicho la maisha. Nunulia nguo za kuvaa, ombea jicho la maisha. Jicho la maisha ni jicho la kuona fursa, ni jicho la kuona maisha, ni jicho la kuona mafanikio. Ombea watoto wako wanapoenda kuolewa, jicho la maisha kwenye ndoa zao liwepo. Anaenda kwa mume wake, mwambia Yesu, naombea macho yake yasione tu mume, yaone na maisha pia. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Katika Kristo sema amen. Jambo la kwanza tunaendelea hapo, si ndio? Kifungo cha umaskini au kutokufanikiwa kwa mume wako na uzao wa kiume. Tumeanza kusogea. Kifungo cha umaskini ni udhaifu ambao Mungu anaufungua. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Nasema hivi, kifungo cha umaskini au kutokufanikiwa kwa mume wako au uzao wa kiume, kwa sababu kama mume wako hafanikiwi na uzao wako wa kiume hautafanikiwa. Haleluya! Ndugu zangu, nasema haleluya. Umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu watoto wa kiume si wanarithi kwa baba yao. Umeelewa mpaka hapo? Kama umeelewa sema amen. Sasa angalia kwa mfano sasa, kwa picha kama hii, kwa picha kama hii, unategemea, wanadhani kila kitu ni cha kuombewa. Kuna vitu vingine ni maarifa yaje ndani yako, ili ukiombewa ujue ninaombea kitu gani. Sema amen.
Yaani hiyo lazima ujue, kwa sababu unaposema naomba, unamwombea kutoka kona ipi? Unabaki tu Mungu namwombea mume wangu na unamwombea kutoka kona ipi? Tumezungumza udhaifu, sasa hapa tumekuja udhaifu wa jicho la maisha, kwamba mume wako haoni, si ndio? Manake ombea hilo jicho pia na uzao wako wa kiume. Ndio nakuja sasa kwenye hilo jambo la ngapi? La kwanza ambalo tunasema kifungo cha umaskini na kutokufanikiwa kwa mume wako na uzao wa kiume. Sasa hivi vitu Mungu huwa anaonyesha au hivi vitu Mungu huwa anavifunua. Ndio maana Biblia inasema hivi, alaaniwe. Haleluya. Ile Yeremia 17 anasema ule mstari wa 5, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezaye mizizi yake karibu na mto. Hataona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautaanguka mwaka wa uchache wa mvua, wala hataacha kuzaa matunda. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Sasa ninazungumza, anaposema amelaaniwa, manake unapokaa na mume au unapozaa uzao wa kiume, kitu mojawapo ambacho anahitaji kukaa nacho mama yangu, ili kuondoa kila kifungo kilichosimama juu ya mume wako au juu ya uzao wa kiume, hakikisha unamtegemea Mungu. Imeeleweka mpaka hapo? Nasema hakikisha ni unamtegemea Mungu. Sema unamtegemea Mungu. Sasa anza kumtegemea Mungu. Unapoanza kumtegemea Mungu, kinachofunguliwa kwako kwanza ni macho. Sasa angalia, yale macho yanaona mabaya, yale macho yanaanza kuona mema. Kwa Mungu atafungua macho kwamba upande wa mume wangu kuna kifungo cha kutokufanikiwa, kuna kifungo cha umaskini ambacho nahitaji kiondoke juu ya mume wangu, lakini pia nahitaji kiondoke juu ya watoto wa kiume. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Yesu aliwahi kuwakuta wanaume baharini wanavua samaki akina Petro. Sasa bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Wale walikuwa ni wanaume, walikuwa ni wengi, hakuwa Petro peke yake, walikuwa ni wengi. Sema amen. Yesu alisema nao neno moja tu, nendeni mkashushe nyavu kilindini, mtapata samaki. Wakashusha wakapata. Ndipo Petro anamwambia Yesu, ondoka kwangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Sema amen. Kwa nini alikuwa anaomba lile ombi? Alikuwa anataka afunguliwe kwenye kifungo cha kuto kufanikiwa. Umewahi kumwombea mume wako afunguliwe kifungo cha kuto kufanikiwa? Umewahi kuombea watoto wako wafunguliwe katika kifungo cha kufanikiwa? Wanabaki tu na wangu anasema kazi ngumu porini ya kueleweki, kazini ya kueleweki, kazini hapati safari. Lakini nataka nikwambie katika jina la Yesu, mbona kuna wengine wanaenda porini wanafanikiwa, wanapiga miamba mara mbili, ametoboa, harudi tena, ana maisha mengine. Lakini mwenzako kapiga hiyo suluhu miaka 10 na umeshiko miaka 10 hajapata. Hujawahi kufunga kwa ajili yake? Umewahi kufunga kwa ajili yake? Kwa sababu kama amepiga hiyo suluhu miaka 10, jasho limemtoka, lakini anapasua mwamba kapa, anapasua mwamba kapa, anapasua mwamba kapa. Ujue kabisa ni roho ya kutokufanikiwa, maana yake macho yake hayaoni. Kwa nini usiombe Mungu amfungue macho? Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Maana yake ana kifungo cha kutokufanikiwa, kwa hata kikaa mahali penye mema hataona mema yakimpata. Hata kikaa mahali penye ustawi hawezi kupata ustawi, kwa sababu kile kifungo kinafunga maisha yake, kinafunga kila kitu. Yesu Amfungue mwanaume leo katika jina la Yesu. Akienda kazini apate, akienda kwenye biashara apate, akienda kuchimba apate, akienda kufanya kazi kule anakofanya kazi apate. Lakini lazima aweko mtu ambaye ameona ni kifungo cha umaskini, ameona ni kifungo cha kutokufanikiwa. Sema haleluya. Umeelewa mpaka hapo? La ngapi hilo? La kwanza, si ndio? Nasema si ndio? Sio umenuna, sema amen. Sasa ukinikazia macho kwamba nikuonee huruma, mimi Yesu amenituma niseme na wewe. La pili, la kwanza B, si ndio? La kwanza B linasema hivi: kifungo cha mauti kwa mume wako na kwa uzao wako wa kiume. Kifungo cha mauti kwa mume wako na uzao wako wa kiume, kifungo cha mauti. Muulize mume wako mara kwa mara ndoto anazotana, kwa sababu kuna saa unaona tu jamaa kapoteza mwelekeo, mnalala hivi kitandani, unaona tu anageuka, anageuka, ananung'unika, ananung'unika. Nasema usiku wa leo hujalala vizuri. Mungu anakupa tafsiri, wanataka kunyonga huyo. Lakini sasa kwa sababu sio mwombaji, naona kanuni ya kumwombea mwenzako, unaona tu unaishia tu kumtikisa, we baba Joni, we baba Joni, nini, lala vizuri. Kumbe mwenzako hapo ndo wananyonga, ndo wanakimbia naye. Kwa nini? Ndani yako hujajua vita iliyoko kwao. Haleluya, nasema haleluya. Sasa hiyo ndio vita iliyoko kwao, ndio unahitaji kuisemesha kwa Mungu. Aliona tu huyo mwenzako peke yake hawezi kupambana hiyo vita, ndio maana ukaolewa naye. Haleluya! Ukolewa naye ili akuvike magauni, akuvike sijui viatu. Kuna vita unahitaji kumsaidia kupambana katika Kristo. Sema amen. Unaelewa mpaka hapo? Sema amen. Kwa sababu kuna mandoto, mtumishi wa Mungu, mama yangu nisikie, kuna ndoto ambazo mwenzako anaweza kaa anapambana nayo, lakini kuna aina ya mazungumzo ukikaa naye unajua huyu, kwa sababu Biblia inasema kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa ni rahisi kujua kwamba anachozungumza ni vita iliyoko ndani yake. Sasa mimi nitakufa tu, unakaa sasa, ni bora kufa tu. Kwani kufa kitu gani? Si watu wengi wanakufa tu. Kwani ukifa unarudi? Ukifa si unaoza huko? Sema amen. Katika Kristo sema amen. Kwa unaanza kujua hiki alicho nacho ni kifungo cha nini? Cha mauti. Siwahi kusoma ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12. Biblia inazungumza namna ambavyo Herode aliua mwanaume wa kwanza, si ndio? Sijui anaitwa nani, Yohana ndugu yake Yakobo, akamkamata Petro akamtia gerezani akitaka baada ya Pasaka kumtoa. Biblia inasema alibeba mzigo wa maombi, wale wanawake walibeba mzigo wa maombi, wale wanawake walibeba mzigo wa nini? Wa maombi. Angalia ule mzigo wa maombi ulienda kumwokoa mwanaume. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Ulienda kumchomoa mwanaume. Ghafla Petro akufa, lakini waliosababisha asife ni wale waombaji, wanawake waombaji. Haleluya! Katika Kristo, haleluya. Kuna kati ya kitu ambacho mwanaume anapambana nacho kwa karibu, nisikie mwanamke, kati ya kitu ambacho mume wako anapambana nacho usiku na mchana ni roho ya mauti. Hicho ndio cha kwanza. Akienda kazini, akienda kwenye biashara, akienda wapi, anachopambana nacho mara nyingi ni roho ya mauti. Hiyo iwe ajenda yako ya kila siku, kumwombea mume wako katika jina la Yesu. Sema amen. Katika Kristo sema amen. Lakini koo mbalimbali zina vita kwenye uzao wa kiume. Koo mbalimbali zina vita kwenye uzao wa kiume. Sema amen. Na laana yoyote ilipotokea, Kwenye familia kibibilia iliwalenga watoto wa kiume. Nilikuwa nasoma ile Samueli wa pili sura ya 21 wakati najiandaa kuja hapa, Mungu akaniambia laana yoyote inatanguliaga kupiga wanaume kabla ya wanawake. Sauli aliua wale watu wa masalia ya Waamori waliokuwa wanakaa katikati ya wana wa Israeli, kwa sababu Yoshua alifanya nao upatanisho. Biblia inasema Sauli katika juhudi zake akatafuta akawaua, nchi ikalaniwa miaka 3, kulikuwa hakuna mvua, kulikuwa ni jua tu, ni ukame. Biblia inasema Daudi akautafuta uso wa Bwana, Mungu akamwambia ni kwa ajili ya Wagibeoni. Sema Wagibeoni. Daudi akaenda kuwauliza Wagibeoni, niwatendeni ili mupate kubariki urithi wa Bwana? Wakamwambia, yule mtu aliyetupotezea, si kazi yetu kumuua mtu katika Israeli, yule mtu aliyetupotezea ndugu zetu kwa kuwaua, na tutolewe wanawe waume saba, wanaume saba. Lakini baba alikosa, hawakudai pale wanawake, walidai wanaume. Akasema nitawatoa. Kwa walienda kutafutwa kwenye nyumba ya Sauli watoto wa kiume wangapi? Saba. Wakaenda wakatundikwa kwenye mlima wakafa. Kwa angalia, laana yoyote inapoingia katika familia, kabla haijapiga wanawake, inapiga wanaume kwanza, kwa sababu wanaume ndio walinzi wa lango. Wanawake wanaenda kwenye familia nyingine, lakini wanaume ndio wanabaki langoni, ndio wanaoongoza familia. Kwa angalia, laana yoyote iliyo kubwa katika familia huwa inashughulika kwanza na uzao wa kiume kabla ya kutafuna wanawake. Ukisoma pia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 17, unaona wakati Ahabu alipomuua Nabothi Myezreeli, Biblia inazungumza kwamba Eliya alipotumwa na Mungu atoe unabii, alisema nitamkatia Ahabu kila mtoto wa kiume aliyoko malangoni, manake ataua kila mtoto wa kiume. Lakini mbona haijumulishi wa kike, inajumulisha tu wa kiume. Kwa nini nakufundisha kitu? Ni rahisi vile tulikuwa tunaomba kwa ajili ya uzao wa kiume au kwa ajili ya mwanaume. Usijue kwa upana, vita yoyote kabla haijapiga mwanamke, kabla haijapiga watoto wa kike, inapiga kwanza watoto wa kiume, inapiga kwanza wanaume. Mume wako na akombolewe sasa na laana yoyote aliyotamkiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umeelewa mpaka hapo? Kwa unaiona laana upande wa mume wako, anza kudili na watoto wako wa kiume, kwa sababu watabaki langoni, hawataondoka. Hao wa kike wanaondokaga. Kama kule Unyakyusani wanafanya nini? Kama mtoto wa kike ndo wa kwanza amezaliwa, si ndio? Amekufa baba, alafu wa kiume ni wa pili. Ni kitu gani kinatokea? Huyu wa kike wanamsimamisha, anasema jamani, mimi nimeolewa, ni mtu wa watu, niko kwa watu, siwezi kutunza mji, namuinua kaka yangu. Manake yeye alishaondolewa, si ndio? Sasa namuinua kaka yangu, sema namuinua kaka yangu. Anasema sisi hatumjui, tuonyeshe. Ndo mama anainuka, anasema kaka inuka, anamwita, anamleta hapa kwa wazee. Haleluya! Akishamleta kwa wazee, unaona uko unapiga nini? Makofi. Wanamwambia sasa wewe nenda kafanya nini kaka. Ndipo wanaanza kumuhusia huyu. Lakini angalia, alikuwa anakabidhiwa urithi mwanamke. Mwanamke ameolewa kwa watu, ni kama nasema vya huko havinihusu, hata mimi kuzikwa sitazikwa huko. Kwa anamuinua nani? Kaka yake ambaye vimpige badala yake, ndio tafsiri yake. Sema amen. Sasa kwa ni kitu cha kiroho, tutaenda kwenye maombi. Nilitaka niendelee kufundisha, muda umeisha. Haleluya katika Kristo, haleluya katika Kristo, haleluya. Nasema tena haleluya. Si umeelewa sasa mpaka hapo? Sasa kumwombea, sasa tupokuwa tunasema tuombee mwanaume, unaweza ukaona ni kitu rahisi, ni kitu kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikakufundisha hapa mpaka kesho asubuhi, vitu vya kumwombea mwanaume ni vingi sana, au kuombea mtoto wa kiume ni vitu vingi sana, na hivi vyote amebebeshwa mwanamke.
Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Mnaniruhusu nimalize la mwisho au mnaenda? Ngoja niwaulize wa nje. Wa nje niseme la mwisho. Sio mnawahi kupika nyinyi? Kweli mmetulia. Ngoja nimalizie. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Hilo la ngapi tunaingia? La tatu C au C, si ndio? Tamko la urithi kwa mume wako, kwa uzao wako, juu ya hatima yao na maisha yao. Tamko la urithi kwa mume wako, kwa uzao wako wa kiume, juu ya hatima ya maisha yao. Tamko la urithi kwa mume wako, kwa uzao wako wa kiume, juu ya hatima yao na maisha yao. Sema amen. Tamko la urithi. Sema tamko la urithi. Sema tena tamko la urithi kwa mume wako au kwa uzao wako wa kiume juu ya hatima ya maisha yao. Fuatilia matamko ya urithi yaliyotamkwa juu ya mume wako au ambayo mume wako huwa anayatamka kwa watoto wa kiume. Mume wako atamkaji sawa. Anavyotamka kwa watoto wake wa kike na anavyotamka kwa watoto wake wa kiume ni vitu viwili tofauti. Hata mimi ninapotoaga mkongoto kwa watoto wangu wa kiume ni tofauti na wa kike. Wa kiume napiga, napiga wewe, unanielewa? Nasema napiga. Kwa nini? Ni baba ajaye. Umeelewa mpaka hapo? Sasa mume wangu punguza ukaniambia wewe tafadhali. Nataka akili mkae sawa. Mimi mwenyewe mbona baba yangu alikuwa ananikunguta. Kunguta kweli kweli. Usinione hivi kanipiga. Mpaka unanyoka hivi. Akisema saa 1 ndani, saa 12:30 uko ndani. Akili imefanya nini? Imekaa sawa. Kwa nini? Unajua kuna tamko la urithi ambalo baba huwa analitamka kwa watoto wake wa kiume. Hakosi. Baba yeyote ana tamko la urithi kwa watoto wake wa kiume. Fuatilia hayo matamko. Kwa unaweza kuta kuna vitu unapambana navyo juu ya mume wako, ni tamko la urithi. Ni baba kabla hajafa, mtumishi Masalima, nilienda kumsalimia hivi tukiwa tunazungumza, aliniambia tu hajafa, ananiambia unajua, usije nyumbani ukasema nina baba, nina mama, sisi ni kivuli, sisi tunakuangalia wewe katika mambo yote, sisi tunakuangalia. Nina dada zangu hawakuambiwa hilo neno, niliambiwa mimi. Sema amen. Alafu akamalizia akasema, mimi mama yako na dada zako tunakuangalia wewe. Kwa lazima uwe makini kwenye mambo mengi. Alafu aliniambiaga neno moja, udhaifu wowote na shida yoyote unapoiona kwenye familia hii, usiseme kwa watu wengine, kwa sababu na wao wana madhaifu yao, lakini hawezi kukuambia. Akasema wewe unamuomba Mungu, omba Mungu atakusaidia na utavuka katika hiyo shida. Baada ya wiki mbili anafariki. Haleluya! Hilo tamko la urithi alitamka juu yako. Kwa nadhani tatizo hili likitokea lolote liwe gumu, nampelekeaga Yesu, kwa sababu yule mwanaume mwenzangu aliyefariki alishaniambia. Sema amen. Sasa kuna wakati mume wako unaweza ukawa unapata shida naye, ana tamko la urithi kwa baba yake. Yamkini baba yake hajafa, lakini kuna kitu alimtamkia. Anaweza akawa alikuwa anazungumza naye, sio kwamba wazee hawa wana hekima. Mimi baba yangu alikuwa nikienda kumsalimia akiona niko na haraka ananiambia vitu vichache, ananiambia tukionana tena nitakwambia zaidi. Unakuta tunakaa hivi tunazungumza sana, unajua sasa nitakwambia siku nyingine, ananyamaza. Ukija siku nyingine anasema siku ile nilisema nitakwambia, anaanza kukuelezea. Lakini dada zangu wako hapo hawajaambiwa kitu. Hata baba amefariki, nikikaa dada zangu hawaniambiagi, wanabaki tu baba alikuwa anatupenda, lakini hakuna chochote alichowaambia. Baba Natamani tufanikiwe, lakini amen. Kwa kuna wakati mume wako unaona vita fulani inamfuatilia, ana tamko la urithi. Yamkini kuna ugomvi ulitokea kati yake na baba yake mzazi, tamko la urithi linamfuatilia. Sema amen. Ndugu zangu, sema amen. Kwa hata ukikaa na mume wako kama na tabia za zinaa, utaona kuna tamko la urithi analitamka. Kwa hiyo kidume, wanawake watakukimbilia, futa hilo tamko. Umeelewa sasa hapo, si ndio? Katika Kristo sema amen. Anakuwa anatamka, sasa nilete hiyo chupa ya bia, ni tamko la urithi. Sasa mwanangu atakuwa anazigonga vizuri huyu, ana tamko la nini? La urithi. Hey, akili ndio zinafunguka sasa. Kwa sababu nikisema tamko la urithi uelewi. Haleluya. Nasema haleluya. Yaani kwa kadiri alivyo anakuwa na tamko fulani hivi la urithi. Kwa unapoomba hakikisha sana kwa mtoto wako wa kiume, mara kwa mara hata ukitoa sadaka, mara kwa mara hata ukifunga, mara kwa mara hata ukiomba, ondoa tamko la urithi kwa damu ya Yesu. Ondoa tamko la urithi kwa sadaka. Ondoa tamko la urithi kwa damu ya Yesu. Usiache. Sema ameni, ameni, ameni. Sasa usipoviondoa hivyo, ndio vitu ambavyo nakuta vinatupata shida. Tumeokoka, kwa nini watoto wetu wa kiume hawasimami na sisi kwenye hii neema ya wokovu? Bali kufuta tamko la urithi, kwa sababu tamko la urithi lina nguvu. Jamani, ukisoma Mwanzo 49, ngoja nisome Mwanzo 49, soma Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Namaliza sasa hivi. Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Angalia lile tamko la urithi. Mwanzo 49 mstari wa kwanza. Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie atakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu, malimbuko ya uwezo wangu. Umewapita wengine kwa ukubwa na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, ulikipandia kitanda changu. Alimvua nguvu ya kufanikiwa, alimvua nguvu ya baraka. Wakati baba alipokuwa na wake zake, mtoto alienda kulala na wake za baba zake. Mungu akasema ulikitandia. Baba ndo anatoa tamko la urithi, kwa anaondoa urithi kwa nguvu, anaondoa urithi kwa nguvu. Sema amen. Kwa unaona huyu jamaa ana tamko la urithi la kutokufanikiwa kutoka kwa nani? Kwa baba. Akutamkiwa hapa na Mungu, alitamkiwa na nani? Na baba. Sasa huyu ni mtoto wa kiume, ndio mzaliwa wa kwanza, hana nguvu ya maisha, hana nguvu ya kufanikiwa, kwa sababu baba ametamka neno, tamko la urithi. Kijana ndoa, unaweza kupambana na mtoto wako wa kiume ukuwepo wakati mume wako anatamka neno la urithi kwake. Unabaki tu mtoto hanielewi, hanisikilizi, hanitii. Mume wako ulikuwepo wakati anatamka? Hamuelewi. Huyu baba anatamka hapa, aliwaita tu watoto wa kiume akamwambia njooni, wakaja, kila mmoja akaanza kusikia cha kwake. Haleluya! Nasema haleluya, nasema tena haleluya. Katika Kristo nasema haleluya. Ni mwanamke mmoja tu alisikia tamko la urithi kabla halijatoka kwa mtoto wake Rebeka, si ndio? Wakati Esau anatoa tamko la urithi, alimwita mtoto wake wa kwanza wa kiume, anaitwa Esau, chukua kondoo yako, chukua bata yako, nenda kaniwindia mawindo, nile roho yangu ifurahi, nikubariki. Alikuwa anatoa tamko la urithi. Mama alisikia, akalichengesha lile tamko la urithi, likaenda kwa Yakobo badala ya Esau. Mama alisikia. Ni mama tu huyu alisikia, na kulikuwa na sababu ya kusikia, kwa sababu hivi vitu wanaume hawatamkaki kwa wazi.
Ni wachache sana, lakini wanatamkaga kwa siri. Meelewa ndugu zangu, meelewa katika Kristo, meelewa. Nasema ni tamko ambalo linatamkwaga kwa siri, utamsikia mara nyingi. Ndio maana saa unakaa na watoto wako wa kiume, angalia rohoni, mnakuta mnapishana, hata kusema mnapishana. Kinachowapishanisha ni tamko la urithi lina nguvu juu yake. Kwa wewe akuoni kama mzazi, lile tamko linamuongoza. Kwa anza kuomba sasa kwa damu ya Yesu. Kwa ukishaanza kufuta lile tamko la urithi, aidha alitamkiwa na babu yake, aidha na baba yake, ukishaanza kuomba toba, unaona mtoto anarudi. Hata mkiongea unaona mtoto anafanya nini? Anarudi. Hata mkikaa unaona mtoto anarudi. Ukisema kaa, anakaa, anasikiliza, kwa sababu kuna kitu cha pekee Mungu amekupa kushughulikia. Na hii ndo unaonaga hili sasa, mwanangu, mke asikufanye kuwa mateka, ndo anakuoa. Shauri chochote kile utakachosema kwa mume wako, anakupuuzia tu. Sasa lakini kabla hajanioa nilikuwa nikiongea naye ananisikiliza. Alipokuwa naye anakuja kukuoa, kama wewe ulivyosendiwa kwa send off, na yeye alikuwa na send off yake ya kiume kabla ya kuja kwako. Wewe unadhani tu walikusendi wewe, na yeye wanamsendi kule, hawafanyi sherehe kama wewe. Lakini kuna saa, kuna matamko, mke asikupande kichwani, ni tamko la urithi. Sema utakavyosema na hakuelewi. Simetosha. Haujapata kitu cha kuombea hapo. Haleluya. Katika Kristo, haleluya. Katika Kristo,